Chetu kila baada ya uchaguzi mkuu huwa tunapata uwakilishi katika Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Wawakilishi. Kwa kazi ya kamati kuu jana ilikuwa ni kupitisha ratiba ya uteuzi. Sasa ningependa ifahamike ya kwamba hapa Tanzania, moja, tunamshukuru Mungu wa mbinguni sana ambaye amekuwa mwingi wa rehema, ametuwezesha kukamilisha uchaguzi mkuu kama nilivyotangulia kusema awali kwa salama, uchaguzi ambao umekuwa ni mafanikio makubwa. Wa Tanzania umefanya uamuzi, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatoa shukrani nyingi tena na tena na tena kwa Watanzania, na tunawaahidi tutachapa kazi zaidi kuliko muhula wa kwanza wa awamu hii ya tano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Ilani yetu ambayo mwenyekiti wetu ndugu Magufuli mara zote hutukumbusha, yenye peji zaidi ya 303, imesheheni mambo makubwa ambayo kimsingi tungesema yatekelezwe kidogo kidogo yanaweza kuchukua miaka 15 kukamilisha, lakini tumejipanga vilivyo kuhakikisha ya kwamba mambo makubwa kabisa ya kimaendeleo katika nchi yetu yanafanyika ndani ya muhula huu wa pili wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, na Chama cha Mapinduzi kikiwa mstari wa mbele kuisimamia serikali kuhakikisha ya kwamba yale yote tumeyaahidi kwa hakika yanakuwa uhalisia kwa Watanzania ambao wametuamini kwa imani ambayo ni zaidi ya kipindi chochote tangu tuanze mfumo wa demokrasia ya vyama vingi mwaka wa 95. Sasa baada ya uchaguzi kukamilika, huwa ni kazi ya kuunda serikali, zoezi ambalo linaendelea, limekwisha anza kule Zanzibar, lipo katika mchakato wa ndugu yetu Magufuli, rais wa Tanzania, na limekwisha anza vizuri. Waziri mkuu amekwisha kuteuliwa, baraza la mawaziri linaendelea, wamekwisha kuteuliwa wengine. Lakini pia mnafahamu ni takwa la kikatiba kwamba tunazungumzia uongozi wa watu unawakilishwa katika mfumo wetu wa serikali za mitaa, na hapa ndipo zinapokuja halmashauri za majiji, halmashauri za manispaa, halmashauri za miji na halmashauri za wilaya. Na kama ambavyo mnafahamu, fedha nyingi ya maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania huwa inakwenda katika halmashauri zetu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na ni katika halmashauri ndiko ambako karibu kabisa wananchi wanashiriki moja kwa moja kupanga, kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo inaamua hatima ya maisha yao. Chama cha Mapinduzi kipindi hiki tunapenda kufanya kidogo kivingine. Ni desturi mwanzoni huku viongozi hawa wa halmashauri kote nchini Tanzania dhamana yao ilikuwa mpaka pale mkoani kwenye ngazi ya chama, lakini tukasema kwa kiwango cha imani ambacho Watanzania wametupatia, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imependezwa kwamba kipindi hiki viongozi wetu wa halmashauri zote, kwanza ni lazima Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa iwathibitishe kabla hawajaenda katika kamati za madiwani wa CCM, lakini pia katika uchaguzi wa mabaraza ya halmashauri kote nchini Tanzania. Kwa hiyo kamati kuu ndiyo yenye dhamana ya kufanya marekebisho ya kikanuni, na jambo hili limewekwa vizuri sana, na lengo kuu ni kuhakikisha ya kwamba watu ambao watafanya kazi sambamba na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maana ya Zanzibar, wawe ni watu ambao hatuna shaka nao katika masuala ya uadilifu, hatuna shaka nao katika masuala ya utendaji wa kazi, uchapa kazi usiokuwa na shaka yoyote, hatuna mashaka nao katika chuki yao dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma na mambo yanayofanana nayo. Kwa tukasema iwe ni haki ya kamati kuu kujiridhisha kwamba watu hawa kwa hakika si malaika, lakini watu ambao wamevuka kiwango cha kawaida. Ni watu ambao kwa hakika ni waaminifu, ni wachapakazi, ni waadilifu, ni wanyenyekevu, Wanaweka mbele maslahi ya umma, wanatekeleza ipasavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya serikali, na kuhakikisha ya kwamba yale yote tumeahidi kuyatenda kwa Watanzania yanafanyika sawa sawa na matarajio ya Watanzania. Kwa jana kamati kuu ilihitimisha mchakato wa kuthibitisha baada ya kupokea mapendekezo kutoka kwa vikao vya awali kuanzia ngazi za wilaya na mikoa, na kwa heshima kubwa ninapenda kuwatajia sasa wale ambao tunawarejesha sasa kwa maana ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi, ili kule sasa wakapigiwe kura na hatimaye miongoni mwao tukawapate viongozi wetu wa halmashauri. Yako maeneo ambapo kamati kuu kwa hekima na busara zake imerudisha jina moja tu. Baada ya kuchakata kwa kina, tukasema katika halmashauri hii huyu ndiye anaweza kulinda maslahi ya umma ipasavyo. Yako maeneo kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imerudisha watu wawili, na watu wawili hawa tukasema hawa ndio wakashiriki uchaguzi. Yako maeneo tumerudisha watu watatu, tukasema hawa kwa mazingira ya halmashauri yao waende waka exercise democracy pana zaidi, waende wakahakikishe uchaguzi huo unakwenda na mmoja wapo atakayepatikana kamati kuu imejiridhisha. Yeyote atakayepatikana atalinda maslahi ya umma, atasimamia kwa wivu na uchungu mkubwa mali na rasilimali za serikali katika ngazi za halmashauri. Kwa hiyo ningependa kuwajulisha ya kwamba tulikuwa na watu wengi sana walioomba dhamana ya uongozi wa halmashauri katika Chama cha Mapinduzi. Licha ya kwamba sisi kwa kweli tumepewa heshima kubwa na Watanzania, tumeshinda kwa kishindo, lakini bado tumesema mchakato huu wa kiuchaguzi lazima uende mbele na kwa kiwango cha juu kabisa uwe shirikishi kwa wote. Kwa katika jiji la Dar es Salaam walijitokeza watu 9. Katika jiji la Arusha, haya ni majiji sasa, walijitokeza watu 17 kuwania nafasi ya umea. Katika jiji la Dodoma walijitokeza watu 7. Katika jiji la Tanga walijitokeza watu 6. Katika jiji la Mwanza walijitokeza watu 7. Katika jiji la Mbeya walijitokeza watu 10. Sasa katika nafasi ya meya wa manispaa watu 20. Nafasi ya wenyeviti wa halmashauri za wilaya watu 130, halmashauri za wilaya ni 137. Sasa waliojitokeza, nataka kurudi pale. Nafasi za meya wa manispaa ziko 20, waliojitokeza ni 150. Nafasi ya wenyeviti wa halmashauri za wilaya ziko 137, waliojitokeza ni 682. Nafasi za wenyeviti wa halmashauri za miji, nikisema miji ni kama Tunduma, ni kama mji kale, ni kama Simanjiro, ni kama mji kale. Kwa maana hiyo, nafasi za wenyeviti wa halmashauri za miji ziko halmashauri za miji 22 na walijitokeza watu wana CCM 109. Na napenda kuweka angalizo ya kwamba zoezi kama hili ambalo leo ninatoa taarifa zake kwa upande wa Zanzibar linaendelea kwenye mchakato, na hivi karibuni nitawatangazia tena baada ya vikao vya uamuzi kuwa vimekamilika, kwa sababu kule kuna masuala ya kikatiba na kisheria yanatakiwa kuzingatiwa kabla hatujalikamilisha zoezi hili. Kwa leo nitawatajia kwa maana ya Tanzania bara. Sasa tunaanza na hawa ambao nawatamka leo hii, hamtakiwi kusherekea. Unajua hata baada ya kuwa tumeshinda uchaguzi mkuu kwa kishindo, hatukupeleka sherehe kwa sababu tulihemewa na kiwango cha imani kubwa. Unapoaminiwa unatakiwa kwanza umuombe Mungu sana wa mbinguni akupatie hekima na busara za kutoa utumishi Ule ambao Chama cha Mapinduzi na umma wa Tanzania unatarajia. Kipindi hiki hatutakuwa na mzaha. Hatutakuwa na mzaha kwa viongozi ambao watashindwa kuwajibika katika kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu. Mnafahamu tuna kama siku 1800 hivi na 25 ambazo ndio tunazo. Nikisema miaka mitano mnaweza mkaona ni mingi sana. Ni siku 1800 hivi na 25, na hatuna muda wa kupoteza. Kipindi hiki Chama cha Mapinduzi, na nimeshawaambia hapo kabla, tangu uchaguzi mkuu tunafanya kazi kwa shift. Wako watu wanafanya kazi mchana, wako wanafanya kazi usiku, kuendelea kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu. Kwa viongozi hawa ambao ninawatamka hapo, wanaokwenda sasa katika mchakato wa mwisho wa kumpata mmoja baada ya kuwa kamati kuu imewathibitisha, mnayo kazi kubwa mbele yenu. Rai yangu kwenu, kama ambavyo mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu ndugu yetu Magufuli ametukumbusha wakati wote, mkamtangulize Mungu mbele, mkaweke maslahi ya watu mbele, mkatekeleze maelekezo na ilani ya Chama cha Mapinduzi, mkawe waaminifu, mkawe waadilifu, mkawe wanyenyekevu kwa watu wetu. Huko kwenye halmashauri ndiko fedha zinapokwenda. Msiende kuweka maslahi binafsi kwanza, wekeni maslahi ya umma kwanza, mkauishi uzalendo, mkamwakisi ndugu yetu Magufuli na safu ya uongozi wake. Wale ambao watafanya vizuri sana tutavuka pamoja. Wale ambao itakuwa bahati mbaya kwenu, Chama cha Mapinduzi hakitasita kuchukua hatua kali ili wale wasioweza kwenda na mwendo kasi huu mkubwa katika muhula huu wa pili, kwa kweli wakae pembeni, ili wale wenye uwezo wa kupeleka haraka maendeleo ya Watanzania waende wakashirikiane na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya maneno hayo ya utangulizi, naomba sasa tuanze na waliothibitishwa kugombea nafasi ya umea halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hapa tunaye ambao wanakwenda ni Maximilian Matle Iranqhe, Prosper Remi Msofe, Isaya Hari Doita. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Mariam Mohamed Lulida, Adnan Kitwana Kondo na Omari Abdalla Matulanga. Halmashauri ya jiji la Dodoma, jiji hili jipya kabisa na linafanya kazi nzuri sana. Kamati kuu imerejesha jina moja na ni la Profesa Davis Mwamfupe. Halmashauri ya jiji la Mbeya almaarufu Green City, waliothibitishwa ni Daudi Nelson Ngogo, Dor Mohamed Isa Rahmat na Daniel Yesaya Mwaibindi. Halmashauri ya jiji la Mwanza ni Biku Mangalji Kotecha, Edith Emil Mudogo na Sima Constantine Sima. Halmashauri ya jiji la Tanga ni hapa sasa, halmashauri ya jiji la Tanga ni Abdurrahman Omar Shilo, Said Mbaruk Rashid na Ahmed Yahaya Mwinjaga. Majiji yetu yale yamekamilika. Sasa tunakwenda nafasi za meya wa manispaa Tanzania bara ziko 20. Halmashauri ya manispaa ya Ubungo Esther Ladislaus Ndoha na Jafari Juma Nyaigesha. Na unajua kamati kuu ina mamlaka, unaweza kuwa umependekeza hivi vikao vya chini, sisi tukapindua meza kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya Kigamboni, kamati kuu inarejesha jina moja na ni la Ernest Mafimbo Ndamo. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni majina matatu, Leonard Manyama, Manfred Lioto na Songoro Mnyonge. Halmashauri ya Manispaa ya Ilala, kamati kuu imerejesha jina moja, Omar Saidi Kumbilamoto. Halmashauri ya Temeke, kamati kuu imerejesha majina mawili, Juma Rajabu Mkenga na Abdalla Saidi Mtinika. Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, kamati kuu imerejesha jina moja na ni la Renatus Bahebe Mulunga. Halmashauri ya Manispaa ya Lindi, mkoa wa Lindi, majina matatu, Frank Rafael Magali, Juma Saif Mpendakulia na Selemani Twahil Laus. Mkoa wa Ruvuma, Manispaa ya Songea, Michael Leodiga Mbano, Isa Salum Mkwawa na Osmund Sixmund Kapinga. Mkoa wa Tabora, halmashauri ya manispaa ya Tabora ni Alphonse Kulwa, Mhamali Yahya na Ramadhani Kapela. Mkoa wa Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani ni Harun Seleman Harun, Lamek Silvester Mlaponi na Shadida Ali Ndile. Mkoa wa Rukwa, manispaa ya Sumbawanga ni Justin Emmanuel Malisawa, Frank Lupimo Bulongo, Charles Gerard Chapewa. Mkoa wa Iringa, manispaa ya Iringa, Jackson Abraham Chaula, Ibrahim Ali Mwangwada na Tadeus John Tenga. Mkoa wa Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji ni Baraka Naibuha Lupoli, Sharon Joseph Mashanya na Musa Maulid Ibrahim. Mkoa wa Singida, manispaa ya Singida, Yagi Maulid Kiaratu, Gwae Chima Mbua na Kipandwa Muve Ipini. Mkoa wa Kilimanjaro, halmashauri ya manispaa ya Moshi, kamati kuu inarejesha jina moja na ni la Juma Raibu Juma. Mkoa wa Mara, halmashauri ya manispaa ya Musoma, majina mawili, Jumbula Macraud Lugora na William Patrick Gumbo. Mkoa wa Shinyanga, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, jina moja, naye ni David Matthew Nkulila. Mkoa wa Morogoro, halmashauri ya manispaa ya Morogoro, majina matatu ni Pascal Kihanga, Saif Zahor Chomoka na Injinia Hamisi Hamadi Ndwata. Mkoa wa Kagera, halmashauri ya manispaa ya Bukoba, tunapeleka jina moja na ni ndugu Godson Rwegasira Gibson. Mkoa wa Katavi, halmashauri ya manispaa ya Mpanda, tunapeleka jina moja Na ni Haidari Hemedi Sumri. Tunakwenda nafasi za wenyeviti wa halmashauri za wilaya ziko 137. Mkoa wa Arusha, halmashauri ya wilaya ya Arusha ni Baraka Simon Mesiaki, Ojumu Peniel Salekwa na Ezra Cornelio Tomito. Wilaya ya Karatu ni John Lucian Mahu, Elitumaini Rweyemamu Magnus na Peter Leon Masi. Halmashauri ya wilaya ya Longido ni Alais Ruben Mushao na Simon Oitesoi Raiza. Halmashauri ya wilaya ya Meru, halmashauri ya wilaya ya Arumeru ni Leyumbu Gabriel Kinua, Julius Wilfred Mungure na Jeremiah Joel Kishiri. Halmashauri ya wilaya ya Monduli, kamati kuu inarejesha jina moja, naye ni Isaac Joseph Copriano. Halmashauri ya wilaya Ngorongoro, Kajuru Steven Dugo, Emmanuel Lekishon Shangai, Matthew Eliakim Siloma. Halmashauri ya wilaya ya Bahi, kamati kuu inarejesha jina moja, naye ni Donald Simango Mejiti. Halmashauri ya wilaya ya Chemba, Dosa Ali Hassan, Daudi Hamis Manyika na Said Omar Sambala. Halmashauri ya Kondoa Vijijini ni Abdalla Maguo, Yakub M. Kidula na Yuda Emmanuel Masai. Halmashauri ya wilaya Mpwapwa tuko mkoa wa Dodoma ni George Otmal Fuime, Kayanda Yoram Mwanika na Baraka Joseph Habari. Halmashauri ya wilaya ya Kongwa ni White Zuberi Mwanzalila na Simon Peter Binde. Halmashauri ya wilaya ya Chamwino ni Elias Wilson Kaweya, Anton Yohana Salakani na Yared Sweti Mdonondo. Mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe, halmashauri ya Bukombe ni Eric Emil Kagoma, Yusuf Mohamed Yusuf, Safari Nikas Mayala. Halmashauri ya wilaya Chato tunapeleka majina mawili, Fares Samson Luhangija, Bartholomeo Christian Manunga. Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, Enoch John Maguru, Vincent Benedicta Busiga na Filipo Mamo Machibya. Halmashauri ya wilaya ya Geita ni Kigongo Benedicto Swea, Charles Mabeyo Kazungu, Elisha Haraka Lupuga. Halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, John Isaac John, jina moja. Za mkoa wa Iringa, halmashauri ya wilaya ya Kilolo watarudia zoezi hili na mchakato uanze mara moja. Narudia, halmashauri ya wilaya ya Kilolo watarudia jambo hili, mchakato wa chama wa kupata viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo unarudiwa na waanze mara moja. Halmashauri ya wilaya ya Iringa ni Mihayo Fundi Ahmad, Yohanes Benito Mlusi na Stephen Peter Mhapa. Halmashauri ya wilaya Mufindi watarudia mchakato huu. Mchakato wa chama wa kuwapata viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi unarudiwa mchakato huo na uanze mchakato huo mara moja. Mkoa wa Kagera, halmashauri ya wilaya ya Bukoba vijijini ni Murshid Hashim Ngeze, Sadot Joseph Ijunga. Halmashauri ya wilaya Biharamulo ni Lushahu Leo Matthew, Antidius Rehumbiza Bruno. Halmashauri ya wilaya ya Karagwe jina moja, naye ni Wallace Murokos Mashanda. Halmashauri ya wilaya ya Kyerwa ni Bahati Henerco Lekayo na Jonas Twegumia Vedasto. Halmashauri ya wilaya ya Misenyi ni Focus Deogratias Rwegasira, Projectus Kweyamba Tegamaisho. Halmashauri ya wilaya ya Muleba ni Magongo Justus John, Fortunatus Wazia Mata na Elton Tumwesige Isaya. Halmashauri ya wilaya Ngara ni Deogratias Yona Bulangwahe pamoja na Wilbard John Bambara pamoja na Teofilda Ruota William, watatu hao. Mkoa wa Katavi wilaya ya Nsimbo ni Halawa Charles Malembeja na Rafael Anania Kalinga. Halmashauri ya Mlele ni Martin Jeremiah Mgoloka na Sud Mbogo Mlolwa. Halmashauri ya Mpimbwe ni Stella Bruno Chenchele, Edward Gilashi Nyorobi na Silas Robert Ilumba. Halmashauri ya Mpanda DC, mchakato wa chama wa kuwapata viongozi wa halmashauri ya Mpanda DC utarudiwa na mchakato huo uanze mara moja. Halmashauri ya Kakonko mkoa wa Kigoma, kamati kuu imerejesha wawili ni Martin Runaku Mpemba na Fidel Chiza Nderego. Halmashauri ya wilaya ya Kibondo ni Alex Sylvester Baragomwa, Edwin Michael Kapori na Habil Charles Maseke. Halmashauri ya Uvinza ni Nuru Isa Kashakali, Jackson Frederick Thomas, Aloka Mashaka Kasunzu. Imeisha hiyo. Halmashauri ya wilaya ya Kigoma Vijijini ni Angelina Edward Kebero, Joseph Kashindi Nyambwe na Enoch Gaudens Chobariko. Halmashauri ya wilaya Kasulu Vijijini ni Said Rashindi Ndiyunze, Fabiano Doragi Dangi na Elia C Kagoma. Halmashauri ya wilaya ya Buhigwe ni Method Kokoye, Abel Mulala, Venance Kigwinya. Mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Siha ni Duncan Benjamin Urasa, Frank Kisinani Tarimo na Humphrey Stephen Kifumu. Halmashauri ya wilaya ya Same, Bakari Omari Msuya, Mshinwa Edith Banzi, Yusto Mbazi Mapande. Halmashauri ya wilaya ya Mwanga, Mganga Hassan Ngomuo, Mkwizu Salehe Riziki, Teresia Pamphil Msuya. Halmashauri ya wilaya ya Rombo, Gilbert Alex Tarimo, Msarie Servi Limo na Joakim Tisa Kavishe. Halmashauri ya wilaya ya Moshi ni Ali Damson Badi, Morris Joseph Makoi, Dickson Jonathan Tarimo. Halmashauri ya wilaya ya Hai ni Edmund Emmanuel Lutaraka, John Fred Lengai na Martin Daniel Munisi. Mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale, jina moja, Mohamed Rashid Mtesa. Halmashauri ya wilaya ya Ruangwa ni Andrew Christopher Chikongwe, Shabani Kambona na Rashidi Selemani Mnunduma. Halmashauri ya wilaya Nachingwea ni Adnan Ali Mpyagila, Ahmad Salum Makoronganya na Monica George Kasembe. Halmashauri ya wilaya Lindi Vijijini ni Isa Nyambala Kazembe, Omar Mohamed Liveta na Yusuf Abdalla Tipu. Halmashauri ya wilaya ya Kilwa ni Farida Mohamed Kikoleka, Musa Saidi Kinjokwile na Haji Rashid Chijinga. Mkoa wa Manyara, halmashauri ya wilaya ya Simanjiro ni Taiko Kurian Laiza, Baraka Kanunga Laiza na Albert Sichela Msole. Halmashauri ya wilaya ya Mbulu ni Joseph Guulo Mandoo, Joseph Medard Barabojik na Nasaeli Safari Sule. Halmashauri ya wilaya ya Babati ni John Silvin Noya, Nicodemus Tarmo Gwandu, Michael Sudi Mombo. Halmashauri ya wilaya ya Hanang ni David Daniel Masai, Charles Yona Akonai na Rose Kamili Sukum. Halmashauri ya wilaya ya Kiteto ni Abdalla Mohamed Bundala, Lailumbe Lebabu Molel. Mkoa wa Mara, halmashauri ya wilaya ya Bunda, majina mawili, Charles Magafu Manumbu na Samuel Masatu Hewa. Halmashauri ya wilaya ya Butiama ni Willy Brown Nyamtinga, Daudi Chacha Kisangure na Peter Wanzagi Nyerere. Halmashauri ya wilaya ya Musoma Vijijini ni Gerard Mfungo Kasonyi, Wanjara Muganda Nyeoja na Charles Magoma Nyambita. Halmashauri ya wilaya ya Serengeti ni Ayub Mwita Makuruma na Mosi James Nyarobi. Halmashauri ya wilaya ya Tarime ni John Bosco Mbusiro, Simeon Kiles Samuel na Godfrey Mwita Kegoye. Halmashauri ya wilaya ya Rorya ni Gerard Samuel Ngonga, Charles Chacha Nyambaki na Justin Rugoye Nyoswede. Mkoa wa Mbeya, halmashauri ya wilaya ya Mbeya ni Anderson Mwilongege Kabenga, Boniface Simon Njombe na Mwalingo Mwayongo Kisemba. Halmashauri ya Rungwe ni Kabuje Simon Ntope, Mpokigwa Andimile Mwankuga na Abraham Amos Mwankenja. Halmashauri ya wilaya ya Busokelo ni Elias Aman Mwasandele, Anosisie Mwanjela Njobelo na Lucas Gideon Mwamafupa. Halmashauri ya wilaya ya Kyela ni Katule Godfrey Kingamkono, Tobias Joseph Mwamkonda na Stephen Ligington Mwangalaba. Halmashauri ya wilaya ya Chunya ni Mwanginde Bosco Saidi, Weston Shambo Mpilia na Alex Kinyamagoha. Halmashauri ya Mbarali ni Hawa Miraji Kihwele, Twalib Tamimu Lubandamo na Steven Boniface Lusulo. Mkoa wa Morogoro, halmashauri ya wilaya ya Kilosa ni Willy Wilfred Matthew, Wilfred Logiru Sumari, Shani Heri Baraza. Halmashauri ya Gairo ni Ramadhani S. Kimwaga na Rahel G. Nyangasi. Halmashauri ya Kilombero ni Kasim Faya na Kapala, Goodluck Gerard Msowoya na Tatu Wakati Nyayaga. Halmashauri ya Mlimba ni Blasius Gervas Makao, Grayson Clarence Mgonela na Innocent Simon Mwangasa.
Halmashauri ya Morogoro Vijijini ni Erigius Adrian Mbena, Mfaume Yahya Hamza na Lucas Judge Lemomo. Halmashauri ya wilaya Malinyi ni Pius Gerald Mwelase, Ernest Marcus Ndangwe na Bonaventura Kilian Kiwanga. Halmashauri ya wilaya ya Ulanga ni Edson William Soli, Emmanuel Privatus Langisi na True Peter Kizito Mtwangiri. Halmashauri ya wilaya ya Mvomero ni Yusuf Athmani Makunja, Hamidu Juma Zuberi, Majaliwa Saidi Kayanda. Mkoa wa Mtwara, halmashauri ya Mtwara DC, mchakato wa chama wa kumpata kiongozi wa halmashauri ya Mtwara DC utarudiwa na mchakato huo urudiwe mara moja. Halmashauri ya wilaya Tandahimba ni Baisa Abdalla Baisa, Said Said Rashidi, Jamaldin Musa Mtonya. Halmashauri ya wilaya Newala, Chitwanga Rashidi Ndembo, Hussein Said Hitu, Mfaume Tamimu Lada. Halmashauri ya Masasi ni Jafari Mohamed Mkwanda, Ibrahim Isa Chiputula na Juma Mohamed Satma. Halmashauri ya wilaya Nanyumbu ni Abduli Athman Chilala, Benjamin Raphael Masimbo, Joseph Martin Omari. Mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema, majina mawili, Sadik Jinai Jimola, Yanga Evarist Makaga. Halmashauri ya Buchosa ni Dickens Kulwa Shindika, Mheshimiwa Idama Kibazi, huyu mheshimiwa ni jina lake, Isaka Charles Mashimba. Halmashauri ya wilaya ya Magu, Edward James Kihamba, Mpandalume Simon Mpandalume, hapo majina mawili tu. Halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ni Sospeter Emmanuel Mgaya, Joshua Bituro Manumbu na Innocent Joseph Lusato. Halmashauri ya wilaya ya Kwimba, Majaliwa Mbasa Majaliwa, Teresa Jackson Lusangua pamoja na Peter Misalaba Nyanda. Halmashauri ya wilaya ya Misungwi ni Kanzaga Katamki Ezekiel, Kashinje Machibia Erasto na Mayila Simon Maguha. Mkoa wa Njombe, halmashauri ya wilaya ya Ludewa ni Haule Edward Lesile, Mgina Wise Charles. Halmashauri ya wilaya ya Njombe Lupembe, mchakato wa chama kupata kiongozi wa halmashauri hii ya wilaya ya Njombe watarudia mchakato huu na mchakato uanze mara moja. Halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe ni Anaupendo Edward Gombera, Agneta John Mpangile na Geoffrey Kilundo Nyagawa. Halmashauri ya wilaya Makete ni Francis Lazaro Chaula, Atilio Kilombero Ng'ondia na Guerino Timus Mwasanga. Mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, majina mawili ni Zuberi Juma Kizwezwe na Msafiri Angalieni Mpendu. Halmashauri ya wilaya Mafia, jina moja, Juma Salum Ali. Halmashauri ya wilaya ya Rufiji ni Abdul Bakari Choba, Juma Abdala Ligomba na Ali Mbwana Ndungutu. Halmashauri ya wilaya ya Kibiti ni Ramadhani Shaha Mpendu na Riziki Saidi Ndambwe, majina mawili hapo. Halmashauri ya wilaya Kibaha Vijijini, majina mawili ni Erasto Mpangala Makala Na Godfrey Daniel Mwafulilwa. Halmashauri ya wilaya ya Chalinze ni Jackson Gaspar Mkango, Geoffrey Benjamin Kamugisha na Celestine Kasmir. Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ni Hapsa Juma Kilingo, Mwanaharusi Hamisi Jarufu na Muhammad Abdalla Usinga. Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ni Zuberi Saidi Salum, Mohamed Salum Mwera na Rashid Mohamed Selungwi. Mkoa wa Rukwa, halmashauri ya wilaya ya Kalambo ni Saidi Manoti Magesa, Daudi Nzelani Sichone na Peter Abel Simiemba. Halmashauri ya wilaya ya Nkasi majina mawili, Pancras Kretus Mariatabu na Chambua Isaac Venance. Halmashauri ya Sumbawanga, Kalolo Jean Tila, Paulina Benedicto Kisiwa na Maria Pius Maufi. Mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya Songea DC ni Menas Cosmas Komba na Rajabu Hassan Mtiula. Halmashauri ya Madaba majina mawili ni Vastus Martin Mfikwa na Theophanes Tadei Mlelwa. Halmashauri ya wilaya Tunduru ni Mfaume Wadali Halifa, majina mawili tu hapo, na Hairu Hemedi Musa. Halmashauri ya wilaya ya Nyasa, mchakato wa chama wa kumpata kiongozi wa halmashauri ya Nyasa, mchakato unarudiwa na mchakato huo uanze mara moja. Halmashauri ya wilaya Namtumbo ni Daniel Magnus Nyambo, Regin Bernard Henjewele na Juma Halifa Pandu. Halmashauri ya Mbinga Vijijini ni Ambrose Mtarazaki Nchimbi, Desiderius Osmund Haule na Isaac Xaveri Ndunguru. Mkoa wa Shinyanga, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga ni Amosi Malugu Mshandete, Ngasa Sostenes Mboje. Halmashauri ya Msalala, mchakato wa chama wa kupata kiongozi wa halmashauri ya Msalala unarudiwa na mchakato huu wa chama uanze mara moja. Maelekezo kwa chama katika maeneo ambayo yanarudia waanze mchakato huo mara moja. Halmashauri ya Ushetu ni Tabu Katoto Rubanguka, Gagi Lala Gagi na Doa Magingi Limbu. Halmashauri ya wilaya ya Kishapu ni William Luhende Jimia, Sara Marco Mholi na Mohamed Ramadhani Amani. Halmashauri ya wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu ni John Charles Lukale, Sundi Jackson Muniwe na Meekness Dennis Mahela. Halmashauri ya wilaya ya Meatu ni Anton Philip Athumani, Charles Luhende Lujini na Masumbuko Martin Pesa. Halmashauri ya wilaya ya Maswa majina mawili ni Paulo Simon Maige na Jeremiah Mange Shigala. Halmashauri ya wilaya ya Itilima ni jina moja, naye ni Daudi Mabina Nyalamu. Halmashauri ya wilaya ya Bariadi ni Kiberiti Richard Buyamba, Mayala Lucas Shiminji, Lewa Safari Magembe. Mkoa wa Singida, halmashauri ya wilaya ya Singida ni Bilali Abrahmani Yusuf, Rajabu Isa Itiege na Elia Diga Mlangi. Halmashauri ya wilaya ya Manyoni ni Simon Lingwaba Mapunda, Moses Leonard Matonya, Jumanne Shabani Mlagaza. Halmashauri ya wilaya ya Itigi ni Ali John Minja, Hussein Ibrahim Simba. Halmashauri ya wilaya ya Ikungi ni Ali Juma Mwanga na Celestine Kim Yunde. Halmashauri ya wilaya ya Iramba ni Agnes Nasania Amosi, Innocent Saidi Msengi na Wilfred Jackson Kizanga. Halmashauri ya wilaya ya Mkalama ni James John Mkwega, Mohamed Eid Imbele, Mohamed Hamis Juma. Halmashauri ya mkoa wa Songwe, halmashauri ya wilaya ya Ileje. Mkoa wa Songwe, halmashauri ya wilaya ya Ileje ni Bahati Akson Kiomo, Gulusako Kayokamu Kapesa na Songa Ubatizo Japioni. Halmashauri ya wilaya ya Mbozi majina mawili ni George Jose Msiani na Maarifa Selu Mwashitete. Halmashauri ya wilaya ya Momba ni Matthew Chikoti, Kiarambwene Kakwale na Sabas Clemens Simfukwe. Halmashauri ya wilaya ya Songwe ni Abraham Sambila Kugaluka, Marco A. Siwinga, Mikozi E. Mwavilundo. Mkoa wa Tabora, halmashauri ya wilaya ya Igunga majina mawili, Lucas Muga Bugota na Mabondo W. Juma. Halmashauri ya wilaya ya Sikonge ni Juma Bushiri Ikombola, Peter Mihayo Nzalalila na Rashidi Maulidi Magope. Halmashauri ya wilaya ya Uyui ni Said Shaban Ntahondi na Masud Mhozia. Halmashauri ya wilaya ya Urambo ni Adam Hamis Malunkwi na Ahmed Saif Ali. Halmashauri ya wilaya ya Kaliua ni Jafaeli M. Lufungija, Nestori Elias Hoka na Titus Kilomba Kavula. Halmashauri ya wilaya ya Nzega ni Henerico N. Kanoga, Kiwele Michael Bundala, Pascal N. Lugonda. Mkoa wa Tanga, halmashauri ya wilaya ya Muheza ni Erasto Jerome Mhina, Fuadi Rashidi Kibaja, Bakari Zuberi Mhando. Halmashauri ya wilaya ya Pangani ni Saif Ali Saidi, Akida Omari Bahorera na Kasim S. Omari. Halmashauri ya wilaya ya Handeni Vijijini ni Salum Bereko, Musa Mwanyumbu na Abdala Pendekeza. Halmashauri ya wilaya ya Lushoto ni Matthew Mbaruku, Mhunda Hassan, Edwin Shunda. Halmashauri ya wilaya ya Lushoto Bumbuli ni Amiri Sheiza, Richard Abraham Mbuguni na Peter Leonard Kika. Halmashauri ya wilaya ya Mkinga majina mawili, Amani Juma Kasinya, Ramadhani Ali Kipingu. Halmashauri ya wilaya ya Korogwe Vijijini ni Hosea Gonza Mbilinyi, Charles Francis Mweta, Kalage Sadiq Yusuf. Halmashauri ya wilaya ya Kilindi ni Mwajuma Hatibu Sempule, Mohamed Abubakari Makengwa, Idirisa Omari Mgaza. Haya, sasa tunakuja nafasi za wenyeviti wa halmashauri za wilaya za miji. Mkoa wa Dodoma, halmashauri ya mji wa Kondoa ni Mohamed A. Kiberenge, Isa Idi Kambi, Ramla Hamis Abedi. Mkoa wa Geita, halmashauri ya mji wa Geita, mchakato wa chama wa kupata viongozi wa halmashauri ya mji wa Geita utarudiwa na mchakato huu wa kichama uanze mara moja. Mkoa wa Iringa, halmashauri ya mji wa Mafinga ni Charles John Makoga, Anderson White Mwakyusa, Regnant Zaveri Kivinge. Mkoa wa Kigoma, halmashauri ya mji wa Kasulu ni Ayubu Ngalaba Kilungu, Suku Leonard Suku. Hapana, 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 hapana. Narudia tena. Mkoa wa Kigoma, halmashauri ya mji wa Kasulu ni Ayubu Ngalaba Kilungu, Noel Hanula Buriho na Evans Lucas Buchonko. Nataka kurudia hiyo.
Halmashauri ya mji wa Kasulu ni Ayubu Ngalaba Kilungu, Noel Hanula Buriho, Evans Lucas Buchonko. Naendelea. Mkoa wa Manyara, halmashauri ya mji wa Babati, Yoba Kwadue Wawo, Abdurrahmani Huseni Kololi, Yona Ngiadia Sule. Halmashauri ya mji wa Mbulu, Basili Boai Gwau, Peter Evaristi Golis, Peter Martin Sule. Halmashauri ya mji wa Bunda ni Kigo N Nyakimori, Joseph Flavian Chacha, Michael Thomas Kweka. Halmashauri ya mji wa Tarime ni Daniel Komote Mhere, Mseti Philemon Gotora na Daudi Mrimi Wangwe. Mkoa wa Mtwara, halmashauri wa mji wa Nanyamba, Salum Ali Chihipu, Baraka Hamisi Rajabu, Kapende Jamali. Halmashauri ya mji wa Masasi, Sospeter Pasivo na Chunga, Hashim Namtumba, Valerian Beatus Mwajombe. Halmashauri ya mji wa Newala, Majidi Amri Mingwanela, Yusuf Alfan Kateule, Karume Uwesu Karume. Halmashauri ya mji wa Makambako, Alimwike A Sahwi, Hanana Chesko Mfikwa na Imani Lunogelo Fute. Halmashauri ya mji wa Njombe, Nestori F Mahenge, Philoteus A Mligo, Romanus C Mayemba. Mkoa wa Pwani, halmashauri ya mji wa Kibaha, Musa Abdalla Ndomba, Mwinani John Simbawani, Karim Bakari Mtambo. Halmashauri ya mji wa Mbinga Ruvuma kule ni Aurelia Josephat Ntani, Kevin Kaspari Mapunda na Tasilo Isdori Ndunguru. Mkoa wa Simiyu, halmashauri ya mji wa Bariadi ni Zebedayo Lazaro Kingi, Nkenyenge Charles Nkenyenge na Elias Daudi Masanja. Mkoa wa Shinyanga, halmashauri ya Kahama mji ni Joseph Mlipawa Albert, Yahaya Ramadhan Bundara. Mkoa wa Songwe, halmashauri ya mji wa Tunduma, Quintin Kayombo, Ayub Mlimba na Frank Mponzi. Mkoa wa Tabora, halmashauri ya mji wa Nzega, mchakato wa chama wa kumpata kiongozi wa halmashauri wa mji wa Nzega, mchakato unarudiwa na maelekezo ya kamati kuu, mchakato huu uanze mara moja. Mkoa wa Tanga, halmashauri ya Handeni mji ni Godfrey Madusi Munga, Musa Mkombati na Shaban Kitombo. Halmashauri ya Korogwe mji ni Angelo Lazaro Bendera, Francis Martin Komba, Mustafa Shengwatu. Sasa hawa wote niliowatamka, kamati za madiwani wa Chama cha Mapinduzi watafanya uchaguzi wa kumpata mgombea wa CCM atakayekwenda kushindana vyama vingine vya upinzani kwenye uchaguzi wa baraza la madiwani wote tarehe 23, yani kati ya 23 na 24, ambayo ni leo ni tarehe 20, 21, 22, kuanzia Jumatatu. Kamati za madiwani ziketi kote nchini Tanzania kule ambako nimeelekeza kwa niaba ya kamati kuu uchaguzi huo ufanyike Jumatatu. Tunaanza Jumatatu na Jumanne. Sasa.
Sasa hii inatoa tu kama taarifa, kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzoni, ni utaratibu wa chama chetu kwamba vikao vya uongozi vile vya juu kabisa, kwa maana ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu, huwa ina uwakilishi kutoka kwa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawakilishi katika Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Kwa sababu tumepata bunge jipya, Baraza la Wawakilishi jipya, tunahitaji kupata wawakilishi wao ndani ya halmashauri kuu ya taifa, na mchakato wao utakuwa kama ifuatavyo: kuchukua na kurejesha fomu za kugombea ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutoka bunge na baraza la wawakilishi itakuwa kati ya tarehe 4 mwezi wa pili mpaka tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2021. Baada ya hapo vitakaa vikao sekretariati ya kamati maalum Zanzibar tarehe 22 mwezi wa 3 2021, kamati maalum Zanzibar tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2021. Tarehe 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 kitaketi kikao cha sekretariati ya halmashauri kuu ya CCM na kupitia mapendekezo hayo na kupeleka mapendekezo kwa kamati kuu. Na tarehe 27 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 kikao cha kamati kuu kitafanya uteuzi ya wanachama walioomba nafasi hizo, na tarehe 3 mwezi wa 4 ya mwaka 2021 ndiyo itakuwa kikao cha kamati ya wabunge na wabunge au wawakilishi wote wa CCM kufanya uchaguzi. Usishangae tunaanza kupanga vitu mpaka vya mwaka kesho, ni kwa sababu kama nilivyosema hatuna muda wa kupoteza sisi. Sasa hivi zile siku 1825 kila siku moja imeshapangiwa majukumu ya kazi. Baada ya mawasilisho hayo, asanteni sana ndugu wanahabari, nitakaribisha maswali mafupi sana ili tukaendelee kuchapa kazi. Mwenye swali karibu sana. Unataka kuuliza swali? Haya, swali mara ya kwanza. Kuna mtu amenyosha mkono kule mwisho. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Ali Thabit, naripotia na FM Mtwara. Mimi swali langu nataka nifahamu kitu kimoja. Kuna baadhi ya halmashauri na majiji wameweza kutoa maelekezo kwamba michakato yao irudiwe. Pengine nataka tufahamu walikumbwa na changamoto zipi ambazo zimefanya mpaka mkatoa hayo maelekezo na hayo maamuzi. Lakini swali la mwisho, kuna majina mengine hayajarudi japo yamefika kwenu. Je, kuna neno gani kwa wale ambao wameacha kurudi ili kuweza kutuliza hali ya hewa huko katika halmashauri na majiji? Asante.
Asante sana. Unafahamu nafasi za uongozi kwenye chama chetu, uongozi mtu hupewa. Kwa hiyo wanaokuja ni wengi, ila wanaochaguliwa ni wachache, na mwisho wa siku anapatikana mtu mmoja. Kwa hiyo walikuwepo watu wengi, watu wazuri, mahodari, lakini tumetafuta wazuri zaidi, mahodari zaidi, watu ambao wanaweza kusaidia Chama cha Mapinduzi na serikali na kulinda na kuyatetea maslahi ya umma wa watu wetu. Kwa hiyo, na kama ilivyo nidhamu ya chama chetu, baada ya kamati kuu imemaliza mchakato huu na kisha baadaye hawa wanakwenda kwenye uchaguzi, au kama wale wamerudisha mtu mmoja, basi tutakuwa tumekamilisha kwa maana hiyo. Kwa hiyo kwenye chama chetu uongozi mtu hupewa, na tumetazama wengi walikuwa wazuri, lakini tumechagua wazuri zaidi na wanaoweza kusaidia umma, chama na serikali. Sababu za kurudia, chama chetu ni kikubwa na tunapenda kupanua wigo wa demokrasia. Kwa hiyo katika maeneo ambayo tunarudia, tunataka kulifanya zoezi hili vizuri zaidi na kuhusisha wana CCM wengi zaidi, lakini pia kuongeza tija katika maeneo hayo. Swali la pili. Swali la pili. Ndugu zangu, mimi niseme tu jambo moja kwamba kazi inaendelea.